Bwana, mjadala ambao ameuanzisha Dudubaya kuhusiana na issue ya wadada kutoboa watu hela ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake over the internet, yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua conversation nyingi huko katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Nataka hapo msikilize mwenyewe alichokisema, then tuangalie maoni pamoja na reaction ya baadhi ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na haya ambayo ameyazungumza Dudubaya.
Kwa wewe mwanamke, ukitaka kunywa bia yangu, kunywa loko bia. Ili usiniletee masuala ya Bluto, si Savana, si Heineken, si Windhoek, si 5,000 5,000, 6,000. Hiyo Mambas 24 tunui, kwa sababu tunakujua wewe unakunywa loko bia, unakula hadi kale keupe, unakula hadi vanti, lakini kwenye meza yangu eti unataka kupretend na wewe eti sister du, wakati kwenye pochi una buku mbili ya bodaboda, uwezo wa bruto una, alafu unapiga bruto fundo tatu tuka bruto kameshaisha, fundo tatu kasavana kameshaisha, alafu unataka kengine. Huo ni ushamba na ni ujinga. Live your life, usiishi maisha feki. Sasa hivi wanaume tunataka wanawake ambao wanaishi maisha halisia, sio nyinyi mnaigiza alafu maisha una. You better watch your back. This is my... Kwa wewe mwanamke ukitaka
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Dudubaya na wadau huku bwana, katika mitandao ya kijamii watu wameishia sana hii posti. Kwa mfano hapa kuna Juma Lokole amekuja hapa ameshare ameipost hiyo na wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, nani kamwomba huyu baba bia? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ni kuna mtu anasema bwana, maelekezo kutoka Russia lazima yafuate. Kuna mtu anasema bwana, wabalimi upretendi bruto kweli. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, baba anakuaga baa gani huyu tukukwepe. Kuna mtu anasema bwana, kale keupe ni kapi hako. Umeona bwana, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia hapa kuna mdada hapa anaitwa Miss Reni na yeye pia amekuja kuandika hapa, ameandika kwamba bwana, ndio maana nasemaga kwamba wanawake wa Tanzania tafuteni hela, wanaume wa Tanzania bwana anakununulia loko bia mbili za 4,000 alafu anakuambia kwamba nichukue chumba tukaongelee ndani hapa bwana, kuna makelele, hatuwezi kuelewana. Ukikataa hizo bia utalipa wewe mwenyewe au kama kalipa basi anakuanzishia ugomvi hapo hapo. Kama mwanamke una hela na hautaki aibu, utakubali tu ukalale na jamaa hii. Hii ni fedhea kubwa. Umeona bwana, kuna bidada hapa anaitwa Miss Reni amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwanza kabisa kitu kama bia sio kitu cha kununuliwa na mwanaume, ni kwa sababu baadhi ya wanawake mnapenda sana vitu vya bure na ndio maana mnadhalilishwa. Unaenda baa na boko mbili, unategemea kwamba utalewa kwa bia za ofa. Unategemea nini? Huna hela, kaa nyumbani kwenu. Mbona bia sio gharama? Ukiwa na 20,000 tu inatosha, lakini kwa kuwa unapenda kujitia aibu na vitu vya bure, basi utachukua. Lakini ndio nawaambia ukweli. Yeah, so hayo ni maoni ya wadau huko mtandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.